Waswahili wanasema ukistaajabu ya Musa basi ujiandae kuyaona ya Firauni. Sasa mama mzazi wa Diamond Platnumz, Mama Dangote, ameamua kustaajabisha watu katika mitandao. Hii ni baada ya video yake ambayo inamuonyesha akiwa mjamzito kuweza kutrendi sana katika mitandao ya kijamii, jambo ambalo limepelekea gumzo kubwa kila kona wakimjadili Mama Diamond kwamba mbona umri wake umeenda, mbona ni mtu mzima, kwa nini ameamua kufanya kitendo hiki? Lakini wengine wakasema si mbaya kwa kuwa ni mke wa mtu na yuko ndani ya ndoa, basi si mbaya yeye kuweza kuzaa. Lakini gumzo kubwa linakuja kwamba mtoto wake wa mwisho ni Diamond na ni kijana mkubwa ambaye pia ana watoto wadogo. Vipi mama tena anaendelea kuzaa? Mbona umri wake haufanani na kuzaa sasa hivi? Sijui nini. Kila mmoja amekuwa akijadili lake, lakini tukaona tuje tujadili na wewe hapa kama mtazamaji wetu. Tuambie kwa upande wako, unazungumziaje jambo hili la Mama Diamond, video yake kuweza kutrend akiwa mjamzito? Unadhani ni sahihi kwa mama kwa sasa hivi kuanza kuposti video kama hizo, au angesubiri ajifungue kwanza? Lakini wengine wanasema mbona kusubiri kujifungua mbali? Kwa nini kabeba ujauzito? Sasa jamani, angepata ujauzito akatoa, mbona sio poa? Iko hivi, kama ambavyo umetazama video hiyo, ni video ambayo imekuwa ikitrend sana katika mitandao na ikimwonyesha Mama Diamond, mume wake Uncle Shamte, kuna Dida hapo na kuna dada anaitwa MC Lina wakiwa kwenye boti, na Mama Dangote akaonekana wanamzoom sehemu la tumbo, na huyo dada kama ulivyomsikiliza anasema kabisa, jamani, tunamzumu mtoto wetu kama ambavyo mnaona tumbo linazidi kukua, na baba mtoto ndio huyu hapa kama mnavyomuona. Wakawa wanamzumu Uncle Shamte pale, tunaweza kumuona. Kwa hiyo imedhihirishwa kwamba Mama Dangote ni mjamzito baada ya video hiyo pia kupostiwa, jambo ambalo unabaki unafikiria kwamba hivi ni kweli mama ameamua kuzaa kabisa au ilikuwa utani? Kwa sababu sio leo wala jana, takriban ni mwezi mmoja umepita toka story hizi za Mama Dangote kuwa ni mjamzito zilivyoanza kuvuma, na hata kwa upande wangu mimi nikana hisi ni matani, ndio maana tuliamua kama kuacha story hii. Na kwa mara ya kwanza kuweza kusemekana ni mjamzito tulikuwa tunaona katika mitandao. Mara ya pili akaja akaposti binti yake Esma Platnumz wakiwa dukani kwa Esma na amevaa nguo fulani pana pana hivi. Esma akasema nguo kama ya Mama Kijacho hapa mtaipata dukani. Watu wakajiuliza, ina maana mama yake Esma ni mjamzito, na Esma anapata wapi nguvu ya kusema kabisa nguo kama Mama Kija mtaipata dukani? Basi watu tukahisi ni matani yale, Esma tu anataka kuuza biashara zake. Lakini kadri siku ambavyo zinazidi kwenda, Mama Dangote amekuwa akiposti picha, anaposti tumbo linaonekana la ujauzito. Watu wakawa wanahisi kwamba labda tu ameshiba biriani au chipsi kiporo huko, amekuwa akitunisha tumbo. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, hili jambo limekuwa serious. Yani linazidi kuwa kubwa, linazidi kukomaliwa. Tena wanaolikomalia si watu wa nje na familia yake. Esma amekuwa akiposti tena, shoga yangu Mama Kijacho sijui nini, yeye mwenyewe akiposti anatunisha tumbo, anaposti tumbo lake. Sasa hata sasa hivi tumeona hiyo video aliyeiposti ni mtu ambaye wako naye wao. Kwa hiyo moja kwa moja inaonyesha ni mtu ambaye yani anajua kinachoendelea kwamba mama ni mjamzito. Sasa hili jambo kiukweli linashangaza, watu wanashangaa, wanasema inakuwaje mama, kumbe kweli umeamua kuwa mjamzito, umeamua kuzaa, mbona kijana wako ni mtu mzima? Watu wanapima kwa sababu Mama Dangote ana watoto wawili, huo ujauzito utakuwa mtoto wa tatu. Mtoto wake wa kwanza ni Esma na mtoto wa pili ni Diamond. Na kama ambavyo unafahamu, Diamond kwa sasa mwaka huu atatimiza miaka 32 itakapofika tarehe 2 mwezi wa 10. Kwa hiyo Diamond atakuwa akimzidi mdogo wake miaka 31. Fikiria tena itakuwa 32 kwa sababu mama mpaka akikuja kujifungua labda itakuwa ni huko mbele mbele kidogo. Yaani Diamond atakuwa anamzidi mtoto mdogo wake miaka 32. Na mbali tu na Diamond kumzidi mdogo wake miaka 32, huyu Diamond pia ana watoto wadogo. Ana Tiffah, ana Nillan, ana mtoto wa Hamisa, ana mtoto wa Tanasha ambaye bado ni mdogo na mpaka sasa hivi ananyonya. Yaani yule mdogo wake atakuwa na wahitaji hawa shangazi nani? Tena sio shangazi, watoto wake. Mtu kama Tiffah, mtu kama Naseeb Junior. Yaani hilo ndilo swali ambalo watu wamekuwa wakihoji kwamba mama, mbona watoto wako ni wakubwa sana? Kama una shida na kulea mtoto mdogo, chukua wajukuu zako ulee.
Yaani kwa wewe sasa hivi kuwa mjamzito mama ni kama vile unawakosea watoto wako, lakini si mbaya kwa sababu tukizingatia ni mke wa mtu, ni mke wa mtu. Na mwanaume aliyemuoa labda ndiye alikuwa anamsumbua kutaka apate mtoto, kwa sababu unapoolewa katika jamii zetu za Kiafrika ni haki basi ujalie familia yako izidi kukua, upate mtoto mmoja, upate wawili. Labda Uncle Shamte ndiye amemshurutisha kuona kwamba ndoa yetu inaenda labda mwaka wa 4 na mpaka leo hatupati mtoto, unahitaji mtoto na wewe. Labda hatuwezi kujua. Si unajua unapokuwa mke wa mtu, mume wako anakuwa na maamuzi na wewe. Kwa hiyo watu wasilaumu sana, yaweza kuwa Uncle Shamte ndiye amehitaji sana mtoto. Lakini tukirejea katika point ya kusema kwamba waonee aibu watoto wake, jamani. Kwa hiyo kama ujauzito ungekuja angeutoa. Sababu ukitoa ujauzito ni dhambi. Kwa nini watu hawataki mama azae? Kwa muda mwingine ni kumwacha tu azae, ingawa ni jambo ambalo limezua gumzo kiukweli. Kwa hiyo tukaona si mbaya tuje tujadili pamoja na wewe video hii, kwa upande wako unaichukuliaje? Sasa tupite na comment mbili tatu katika mitandao, watu wanasemaje? Kila mmoja amekuwa na comment yake. Ngoja tupite na hizi, alafu tunasubiri ya kwako pia. Kuzaa akiwa na miaka 50 na kuendelea sio shida. Shida ni mtu mzima kujianika hovyo. Wenzake mimba za uzeeni wanazivaliaga majuba, yeye kwa nini anaianika? Lakini kuna mtu mwingine alicomment akasema kwamba hana mimba huyu, anatunisha kitumbo tu. Mwingine alicomment akasema kwamba aibu gani dada, ujauzito ni jambo la heri, tena yupo ndani ya ndoa, shida iko wapi? Kujianika ni staili yao hata kabla ya ujauzito. Mungu awasaidie wavuke salama. Alikuwa akimcrush mtu ambaye alisema eti ni aibu, anaanika tumbo sijui, ndo akaanza kusema kwamba aibu gani, kwa sababu ni mtu ambaye tayari yuko ndani ya ndoa na ujauzito ni jambo la heri. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba kwani mwenye mama yake amesemaje? Huyu alikuwa anahusisha Diamond, yeye amechukuliaje mama yake kuwa mjamzito. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba kwani hajakoma hedhi huyu mama, mbona anajiona kama Gigi, kwani yupoje? Kuna mwingine alicomment akasema kwamba kuzaa sio tatizo, ila anaforce kutrendi mjini Insta, halafu anatunisha tumbo. Mwingine alicomment akasema kwamba da, I say hapana, kiukweli huyu mama ametia aibu. Mwingine akasema amini ya Rabi tustiri sisi na wazazi wetu, hii ni aibu kubwa. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba hana mimba na hisi kaamua kuendelea tu kuvuruga watu. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba hii itayeyuka kama mimba ya naniliu. Kuna mtu amemtaja hapa ni star wa Bongo Movie kwamba kuna mimba yake iliyeyuka. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba naye anataka kufanyiwa baby shower. Ha! Kuna comment zingine ukizisoma unabaki unacheka tu. Huyu mtu alikuwa anahoji kwamba naye anataka kufanyiwa baby shower, na kama ufahamu huyo dada ambaye unamsikiliza sauti yake hapo ambaye anasema kwamba jamani tuko na mama mjamzito na baba wa mtoto yuko hapa, ndiye alikuwa MC wa kwenye baby shower ya Tanasha Donna. Kama unakumbuka kipindi kile Tanasha akiwa mjamzito, huyo MC Lina ndo alikuwa MC wa ile shughuli. Labda ndo maana huyu mtu amesema kwamba mama naye anataka kufanyiwa baby shower, na sikufichi tu kiukweli hiyo baby shower itakuwa noma, itakuwa ya hatari. Yaani kiukweli kama itakuwa kweli ujauzito Mwenyezi Mungu akamjalia ukakua na ni kweli ana ujauzito, hiyo baby shower isi hata kama wafukuze waandishi wa habari, si tutajua namna gani tunayapata matukio, kwa sababu itakuwa ya moto. Eti mama naye anapita pale mbele na tumbo yake anaanza kusema Mbosso, kuna ule wimbo wake anaimba uje sijui na nani akuone, anakuwa wanamuimbia imebaki miezi miwili tu tunakungojea. Aise, kiukweli kuna vitu vingine unaweza kubaki unacheka, lakini ndio ishakuwa, hatuna namna, hatuna namna. Kama kweli mama ni mjamzito, ndio ishakuwa na ameamua kabisa kuzaa. Wacha nimalizane na comment. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba kwani mnateseka nini mpaka umri huu mlipofikia kukaa mitandaoni, mshaona viloja vingapi? Acha watu wajizalie tu, kwendeni kule. Huyu alikuwa akimtetea Mama Dangote, lakini kuna mtu mwingine alisema kwamba da, mtasikia tu tumeambiwa hii mimba imeyeyuka. Mwingine alicomment akasema na uzee wote huo mbona itamtokea poani, bora angekaa kimya, miaka 55 na mimba, da, aibu ya mwaka. Comment ni nyingi kiukweli, comment ni nyingi na kila mmoja amekuwa akijaribu kucomment vile ambavyo Ana feel kwa upande wake kwamba anaona ni aibu, wengine wanampongeza, wengine wanasema kuzaa ni jambo la heri. Kwa hiyo nataka nijue kwa upande wako kama mtazamaji wa YouTube channel yetu, unazungumziaje mama mjamzito, mama amejaaliwa bwana, riziki imemuingia. Mimi naitwa Fatuma, nikutakia wakati mwema, bye bye.